Kama huyu mwingine ndo anaguswa guswa.
Hapo.
Meneja anaangalia yeye maana upo kwenye focus.
Umeona? Hapo sawa, hapo sawa, unasikia? Hapa sasa. Ile simu kitu inatoa namba, nimechukua kwa makusudi kwa sababu kuna sehemu unatakiwa
Nipe picha ya kala
utakuwa umuonyeshe vitu kwenye simu kubwa sasa.
Ndio kae huko kwenye kimvuli.
Tumeelewana vizuri. Unakuja unasalimiana za masiku nzuri, kwema kwema, unaona?
Eh, we oh. Oh.
Ehe, baada ya hapo lakini sio mimi
Ndio pale.
Kwani kwa vile nanili ya huko
nimekumbuka. Unajua kuna
Pale juu.
kwa.
jamaa fulani hivi tulikuwa tumesoma naye zamani hivi, lakini tukapotezana. Huwezi amini. Unajua tumeonana. Sasa nimeonana. Wewe, yaani ni muda sana sana. Sasa nimepanda nimeshtuka sijui nini kumuona pale pale. Ah, kwa hiyo inakuwaje? Hebu nimuone. Huyo utamuonyesha picha.
Yeah, so iva kuwa mjanja mjanja na maanisha.
Sababu sitachukua kwa sababu picha ijue bado nayo jamaa. Hiyo utamuonyesha, kumuonesha kuna namna fulani mtu atashtuka.
Sio
Yaani anasiku kushtuka anaogopa, kuna ile kushtuka kwamba mbona yani sijui nisemeje kwa lugha nyingine. Yaani mbona
Uko mwingine naye
Mbona mtu mimi namjua?
no.
Eh.
Yaani mbona ni mtu mkali, yaani sijui mwanamke unasemaje sasa sijui handsome, yaani mzuri kifupi yani. Naweza kusema hivyo, yes. Kuna namna fulani atashtuka. Mbona hamna, yuko vizuri ah. Kwa hiyo mnajuana, yes. Ah, okay. Basi hamna shida, yuko vizuri bana.
Inaona kabisa.
Basi karibu pale nyumbani sijui nini nini, mkimaliza hapo utaaga kuondoka.
Mbona mjua nyinyi?
Nataka mmalizie hapo kwenye simu hiyo hapo. Sisi mmenielewa wote kwa pamoja. Ninachomaanisha.
Vipa?
Nani hajaelewa?
Nakuelewa.
Tumeelewa wote?
Hiyo na.
Ehe. Nataka mwanze maongezi kwanza, afu ndio ile unafanya kama extra kwamba afu nimekumbuka. Unajua kuna jamani tulikuwa tumesoma naye zamani, unajua yule tumeonana. Hivyo unaanzia hapo baada ya kumaliza yale maongezi ya nini ya kukaribishana, kuulizana za siku na hapa na pale.
Uvumbilo kwa nguo mpaka siku. Vile kitambo dia.